Bana, mambo vipi? Inakuwaje? Karibu tena kwenye Recap na Mando. Leo ni siku nyingine tena tunakutana kwa ajili ya kupiga story kadhaa za kiburudani, na kama unavyojua sisi kwenye Recap na Mando tunazungumza kuhusiana na mambo ya wasanii wetu na muziki wetu wa Bongo Flava. Mimi naitwa Elmando Pablo Escobar, kwenye mitandao yangu ya kijamii unanipata kama Elmando_tz, lakini nyuma ya kamera kuna mwanetu mmoja anaitwa Samir Kaka. Ukienda kumsearch utakutana naye, mwana fulani hivi anarekebisha vitu vya mkao na vitu kaa hivyo. Leo bwana, kwenye Recap na Mando tuko na mwanetu Rayvanny Vanny Boy. Rayvanny imeachia EP 5 for You na ngoma moja ya bonus. Hii Mia More, kuna Kiti Kizito na Misomisondo. Of course Misomisondo ni watu ambao wametrend. Sasa najiuliza swali, Rayvanny aliwatafuta lini hao Misomisondo? Kwa sababu wana wiki moja tu wana trend. Hii ngoma imeandikwa lini na Rayvanny? Au ndo bonus alikuwa anasema kwamba kuna bonus akairekodi chap na kuwaweka, au walikuwa wanawafahamu before hawajaanza kutrend sana mitandaoni? Na kama alikuwa anawafahamu kipindi cha nyuma, aliona nini kwa Misomisondo? Kwa sababu watu walikuwa hawajui. Yaani I think kama wana wiki moja, wiki ya pili. Boss, kama hii ngoma imeandikwa ndani ya wiki hii au ina wiki, I think labda ina wiki moja. Tuweke wiki moja tu. Kwa sababu ukiangalia hii hawa jamaa walivyoanza kutrendi, wametrendi I think kama wiki moja tu. Jamaa wameanza kutrendi wiki moja na leo tunaona kwenye EP ya Rayvanny. Navuta picha, video yake itakuwaje? Video ya hii ngoma wale Misomisondo watakuwaje? Record Banks ni mtu ambaye tunamfahamu, msanii ambaye tunamjua kutoka Nigeria, msanii mkali, hakuna mtu mwenye ubishi kuhusiana na hilo, au wengine hao ndio tunaona. Lakini mimi katika ngoma nimezipenda kiukweli ni wa Baba. Wow. Wow. My favorite kiukweli kwenye hii EP. Wa Baba pamoja na Christmas nimezipenda. By the way, ni EP ambayo ni nzuri, sio kwamba ni EP kali sana na sio kwamba ni EP mbaya. Ni EP iko kwenye level za kawaida kwa sababu ni mwanzo. Naomba usinoti vibaya. Kwa sababu ni mwanzo. Kwanza ndio masaa 6. Nisiseme EP mbaya au nzuri au ikoje. Tuanze kusubiria tuone takuwaje, kwa sababu itaendelea, inategemeana na promo za Rayvanny. Hata wenzetu Ulaya wanawekeza sana. Wanawekezaje? Kwa mfano, Rayvanny amefanya ngoma na Record Banks. Kwa uwekezaji ambao mimi nazungumza, ni lazima akafanye promo Nigeria pale, akawekeze kwenye blogs za Nigeria ziposti. Hiyo ndio namna ambao watu wanasema uwekezaji. Zizungumziwe Nigeria. Msanii usiwaze kuhusu kuzungumziwa vibaya na vizuri. Hicho kisikusumbue wewe. Tena mtu akizungumzia kwa ubaya ndo anaenda kupush watu waje watazame zaidi. Tunaona wa Nigeria akina Pato Ranking, akina nani, akina Kiss Daniel wanakuja kuwekeza Tanzania. Sisi tunatumiwa kazi za wasanii wa Nigeria mara nyingi sana tuwafanyie promo. Wanawekeza kwenye promo, even Tanzania wanaleta ngoma. Sisi, even mimi nishatumiwa mara nyingi kazi za wasanii wa Nigeria tuzifanyie promo. Tena wanawatumia Watanzania wenyewe. Sio kwamba wenyewe wanawatumia, kuna maagent kutoka Tanzania wako hapa wana connection na wasanii wa Nigeria. Mtu akitaka kuachia album kufanya Pato Ranking juice, kwa mfano zile za Kiss Daniel zote tumezipost Tanzania. Wanawekeza promo kwenye mataifa yenye nguvu. Kwa hiyo shida ni kwamba tutaachia nyimbo kwa sababu tunaamini sisi ni wakubwa, tunaziacha, hatufanyi promo. Hilo ni tatizo. Wasanii wetu lazima tujitahidi kwenye promo. Unapoachia promo, nenda kwenye mataifa yenye nguvu kimziki, kwa mfano Afrika. Nenda Nigeria, unaenda Kenya, unaenda South Africa, unaenda wapi? Unawekeza kwenye promo. Tena sana sana kwenye sehemu ambazo wasanii uliofanya nao collab wanatoka kule. Una msanii kutoka Kenya, fanyia promo Kenya. Una msanii kutoka Nigeria, fanyia promo pale pale Nigeria kupitia msanii wao. Una msanii kutoka Ghana, fanyia promo pale pale. Wenzetu wanatuwini sana pale, wanafanya promo. Nyinyi mnaweza kuona ni vitu vidogo lakini vinaenda. Umekutana kwenye peji 10, msanii mmoja akapostiwa, uniambie utaenda kumsikiza, utaenda? Kwa hiyo wekezeni kwenye promo. Siku zote mziki ni feeling tu. Mziki ni kama speed, kama sumu fulani hivi. Kadri utakavyoisikiliza zaidi ndivyo utakao unauelewa. Yaani mziki ndio ulivyo. Ukisikiza mara moja ni ngumu kuuelewa. Rudia, rudia, rudia. Kwa ukifanya promo, watu wakaziona zaidi mitaani, lazima ngoma zitaenda tu. Wekeza kwenye promo.
Mziki ni promo, ili upate hela wekeza kwenye promo. Hiyo ndio ushauri wangu ambao naweza nikasema kwa Rayvanny. Kwa hiyo EP mzee wangu sio kama ni mbaya, sio kama ni kali, kwa sababu ndo mwanzo. Tuna uhakika baada ya siku kadhaa itakuwa ni moja ya EP kubwa kuwahi kufanyika Tanzania. Hongera sana mzee Rayvanny, kwa sababu mimi ninachopenda kitu moja kwa Rayvanny, huwa ana target ya biashara. Simple yani. Yaani Rayvanny huwaga na target ya biashara, ndio maana haipiti mwaka Rayvanny hajaachia EP. Hiyo si inakuwaje kwa sasa hivi? Ninachopenda, anajua namna ya kucheza na biashara yake dijitali. Kidijitali. Anajua kabisa hapa nifanye nini, biashara ili nipate pesa nifanye nini, ili nitengeneze pesa nifanye nini. Na uzuri wake miaka miwili nyuma Rayvanny ndo alikuwa msanii anayeingiza hela nyingi kwenye digital platform. Ni msanii pia kutoka Tanzania anayesikilizwa zaidi nje ya Tanzania. Hiyo noti maneno yangu hayo nayokuambia. Ile Tetema ilimfungulia milango. Ilimfungulia milango mingi sana. Kwa hiyo watu wa huko mambele wakawa na msearch kupitia Tetema. Hivyo ndo ngoma zake zikaanza kuenea, na ndio maana alikuwa anasikilizwa zaidi nje na alikuwa ni msanii anayeingiza pesa nyingi kupitia digital platform. Kwa sababu gani? Odds, zile ads za matangazo kutoka nje, rate yake ni kubwa. Msanii akisikilizwa na mataifa ya nje anaingiza kibunda kirefu zaidi. Naomba mnielewe vizuri pale. Kwa hiyo kama wasanii wetu mtakuwa na akili, mtengeneze ngoma ambazo zitasikilizwa zaidi nje, it means mtatengeneza vibunda vikubwa zaidi. Msanii wa Tanzania anaweza katazamwa na watu milioni 5 na watu wa ndani, alafu nje akatazamwa na watu milioni 3. Yule wa milioni 3 akaingiza pesa nyingi zaidi kuliko yule ambaye yuko nchini. Kwa hiyo maana yangu ni kwamba Rayvanny alisikilizwa zaidi, ni msanii pia ambaye ana bahati sana. Ni msanii ambaye anaweza kafanya nyimbo nyinyi mkaiona, nyimbo ya kawaida sio ni nini, mkashangaa yule ashaenda. Yaani ndio shida ya Rayvanny, si huwaga anachezaje na mindset za watu wa nje. Hapo ndo alipowazidi watu wengi wa Tanzania. Kwa hiyo kwa kweli kwa Rayvanny kujua kucheza na nyakati za watu huwaga sina doubt naye. Mnaweza mkashangaa EP yake hii ndio EP ambayo itasikilizwa zaidi nje, itatoboa huko kwenye itavuka mipaka zaidi. Nyinyi wenyewe mtarudi mtashangaa, kwani kafanya nini? Kwa hiyo hiyo pia akili hiyo anayo. Sio kila mtu ana hiyo akili. Na nakumbuka hata wakazi alimshauri Estokizi akamwambia, wewe msanii unaotakiwa kumganda sana ni Rayvanny. Ana bahati sana nje. Kwa hiyo Rayvanny yeye amekujaga na mtindo wa EP, ndio maana Flower 1, Flower 2, Flower 3, leo anakuja na 5 for You. Lakini pia alikujaga na moja inaitwa New Chui. My best EP ever kutoka kwa Rayvanny. Kabisa niongee kutoka moyoni. EP yangu bora ya muda wote kutoka kwa Rayvanny ni New Chui. Afu yule producer wake Samboy yule ni mkali sana yani. Kwa hiyo nije kwenye EP ya Rayvanny hii 5 for You. Kwa hiyo 5 for You ameachia ndo EP yake mpya. Ni aina ya biashara ambayo ameamua kuifanya. Sasa niizungumzie sasa EP. Sio kwa ubaya, sio kwa kuchukia, lakini kuna kitu sijakisikia kutoka kwa Rayvanny. Kiukweli mimi kuna ladha ya mziki wa Rayvanny lazima niusikie. Kuna kitu yani kwa Rayvanny kimepungua kidogo. Kuna kitu kimepungua. Huo ndio ukweli. Kadri msanii anavyoendelea kuwa mkubwa, ndivyo hata uandishi wake bora unapungua kwa sababu ya vitu kadhaa. Cha kwanza, anashindwa kuendana na muda sahihi. Cha pili, kuridhika. Na wasanii wengi wanakwama hapa kwenye kuridhika. Kuridhika maana yake nini? Kutokuwa na njaa. Kutokuwa na njaa kama miaka mitatu minne nyuma. Ukiangalia mziki wa Rayvanny sasa hivi, anafanya mziki kutokuwa na njaa, hana njaa. Akiangalia nyuma ana mavieti kadhaa, ana record label kali, ana magari makali, ana mpenzi mzuri, anaingiza hela. You see? Yani anaongea Kiingereza, anasafiri, anaenda anapotaka. Yani kwa maana hiyo kuna vitu kashachukua matuzo makubwa. Yani kuna vitu yeye ameshavifikia. Njaa ya nini? Anataka nini tena? Hana njaa. Yani huo ndio ukweli. Baadhi ya wasanii wetu siku hizi hawana njaa. Rayvanny, kwenye hii EP yako mwanangu, my brother, imeonyesha namna gani huna njaa. Sijasema kama unafanya mziki wa kitajiri.
Huna njaa maana yake kutoa ngoma ambazo tuna uhakika zitavuka. Nyimbo ni nzuri, sio mbaya. Ila kuna nyimbo kabisa ukiplay, kwa mfano labda nitolee mfano nyimbo moja tu, labda Tetema na Mwanza iliyofungiwaga ya Rayvanny na baadhi ya ngoma kama Nitongoze. Yaani ukisikiliza melody kwa mara ya kwanza unaona kabisa hii ni ngoma. Mfano Nitongoze, nilivyoisikiliza hii kiukweli, nilivyoisikiliza wa baba, nilijua hii ngoma itakuwa kali. For the first time, yani kwa mara ya kwanza ukisikiliza hauhitaji muda wa kusema tuipe muda tufanye nini. Ukisikiliza ngoma kwa mara ya kwanza unajua kabisa hii ni kali. Huyo ndio Rayvanny. Sikiza Tetema. Tetema ilikuwa haihitaji, yani haikuchukui wewe miezi au siku kadhaa. Siku ya kwanza tu kila mtu anajua hii ngoma ni kali. Ukisikiliza EP ya Rayvanny, ukisikiliza EP unaona kabisa kuna ladha ya mziki wa Rayvanny sijaupata. Huenda hii ndio trending ya mziki wa sasa hivi alivyofanya. No doubt. Siwezi kukataa kwamba ndio mziki wa sasa hivi, yeye kasoma hivyo. Lakini kuna Rayvanny, unamjua Rayvanny, Vanny Boy. Mfano mdogo tu. Nenda kaisikilize New Chui. Ai mama, nipe tamu changanya na siagi. Ai mama, nitakufuata zenji na bajaji. Yaani kuna ladha ya mziki wa Rayvanny ukisikiliza kwenye EP ya New Chui kwa mfano, au kwenye EP zake hizi za Flower na nini. Man, mi amor kidogo namuona Rayvanny. My Lady kidogo namuona Rayvanny. Wababa, ile ya wababa kidogo namuona Rayvanny kwenye Unaibiwa. Alafu na ingine siri ya nini? Nini maana yake oh, siri oh, mapenzi ya siri. Yaani kuna ladha fulani ya mziki wa Rayvanny unaipata. Yaani ukisikiliza unajua kabisa huu ni mziki wa Rayvanny. Yaani kwa maana hiyo Rayvanny hajajisacrifice kwenye EP. Wewe nenda kaisikilize hii EP vizuri. Rayvanny hajajisacrifice. Kujisacrifice maana yake nini? Kutoa nguvu zako 100% kwa ajili ya hiki kitu. Alafu pia mimi huwa namkubali sana yule Soundboy. Ana ladha ya kitofauti kwenye muziki. Na ndio maana nikwambia ukitaka kumuenjoy Soundboy vizuri, kaisikilize New Chui ile EP. Ilikuwa na Baila, ilikuwa na Kam. Alafu ilikuwa na 1 2 1 2 tang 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 tang. Unajua zile? Alafu kulikuwa na party. Party, party, party. Alafu kulikuwa na Rara. Alafu kulikuwa na Stay ambayo ilikuwa na Abby Chams. Man, hii EP hii kwangu mimi, sound iliyotumika hapa, kitu alichokifanya Soundboy hapa kwenye EP, kiukweli sijajua. Na hii EP Rayvanny hakuifanyaga promo kabisa kama hizi EP zingine, lakini ilikuwa ni the best. Yani ladha muziki ukisikiliza unasema yes. Mimi katika EP hii ya 5 for You ni jina kali sana. Yani nilitegemea more zaidi ya hiki, nilitegemea kizuri zaidi ya hiki. Kizuri kipi zaidi ya hiki? Nilitegemea kumuona Rayvanny mwenyewe wa ile ngoma New Chui Forever, zile ngoma piga na Zuchu, zile ngoma kapiga na nani. Nilitegemea kumuona Rayvanny zaidi. Kitu kingine nilichopenda kwenye EP ya Rayvanny, kwa sababu kila kitu lazima, nimependa jina la EP kiukweli, 5 for You. Yaani hii kwa mara ya kwanza naitambulisha 5 for You, I was like what? Man, jina kali. Unajua 5 for You limekaa vizuri sana kwanza linavyo sound kwa Kiingereza chake kile. Au ingekuwa Kiswahili labda 5 kwa ajili yako. Nini tena hizi? Lakini Kiingereza 5 for you. 5 for you. You understand eh? Kwa hiyo sana kwa mwanetu Vanny Boy, mimi naomba naenda kasikilize EP ya Rayvanny. Ni EP nzuri of course, EP ambayo ina jina na sound nzuri sana, ina ladha za aina tofauti tofauti. Pia utakutana na nyimbo ambayo ni ya Christmas. Labda nizungumzie kidogo Christmas. Kwa nini Christmas? Unajua Rayvanny ametumia akili sana. Sana. Yaani akili ambayo katumia nini kwenye Christmas? Anajua kabisa ni msimu wa Christmas na mwaka mpya. Na ndio maana akakupigia nini? Happy Christmas and Happy New Year. Anajua kabisa mwisho wa mwaka huu watu wataicheza sana. Kwa hiyo akili ambayo kaitumia kuandika Christmas ni akili ambayo kaitumia kuwaza kwamba hizi ni nyakati za nini?
Ni nyakati za mwisho wa mwaka na nyakati za Christmas, kipindi cha sikukuu za Christmas. Kwa hiyo nyimbo yangu itasikilizwa na watu wa Christmas, nyimbo yangu itasikilizwa na watu wa mwaka mpya. Ukitaka kusikiza nyimbo nzuri ya Christmas ya Kiswahili ya Rayvanny. Ukitaka kusikiza nyimbo nzuri ya mwaka mpya ya Kiswahili ya Rayvanny. Sisi tumekuwa tukisikiliza nyimbo za wasanii wa nje sana. Merry nini Christmas na nini na Happy New Year. Zile za Kiingereza na vitu kama hivyo. Lakini sasa Rayvanny imekuja ladha na ya Kiswahili sasa. Sasa nyie mwache kusikiliza nyimbo ambazo hamjui maana yake, kasikilizeni nyimbo ya Kiswahili ya Christmas ambayo inazungumzia Christmas na Happy New Year. Lakini pia kuna ngoma ya amani. Hakuna mtu sasa hivi asiyotafuta pesa. Sio sasa hivi, maisha yote. Na sasa hivi ndio maana kila kitu kifanyika unaambiwa baba, tafuta hela. Tafuta hela. Sasa Rayvanny ametuma ngoma ya amani ya kuwa inspire watu kutafuta pesa. Kwa hiyo even wapambanaji wote watakuwa wanasikiliza ngoma ya amani, kwamba money maana yake ni natakiwa nitafute hela, nitafute hela, nitafute hela. You understand, eh? Lakini pia amewafikia wababa wote ambao wanahudumia na vitu kama hivyo, unajua zile ile sitaki kuzungumzia sana kwa sababu imekaa kimchepuko chepuko sana. Mimi naomba nizungumzie hizi zingine za inspiration. Kwa hiyo nimejaribu kudadavua kitu kinamna gani 5 for you ilikuwa nalenga nini? Kwa nini 5 for you? 5 kwa ajili yako. Yaani hizi 5 zinakuhusu. Yes, nenda kaisikilize pia Vanny Boy, mwanetu kutoka Green City. Mimi naitwa Elmando Pablo Escobar. Kwenye mitandao yangu ya kijamii utakutana na elmando_tz, alafu nyuma ya kamera ni Samir Kaka.